Twende hapa bwana, tumeona tetesi nyingi sana zikimhusisha Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, na wewe uliwahi kusema kwamba Chama akiondoka basi Simba ndo basi tena. Hizi tetesi vipi mpaka sasa inasemekana kwamba hajasaini mkataba bwana?
Mimi ukiniona naongea kitu mpaka naongea kwa viapo hivyo, manake na uhakika. Mimi naongea na boss.
Eh?
Umeelewa? Mimi naongea na boss, naongea na kamati ya usajili muda wote, nawapigia simu nauliza. Chama ameshamaliza miaka miwili.
Ashamaliza ndani ya Simba.
Chama ameshamaliza miaka miwili. Na hawa Yanga kelele kelele. Waliandaa bango la Kibu Denis. Mabango yako wapi? Sasa hivi mwasikia anapiga kelele Kibu. Wameandaa mabango ya Chama. Yaani hawana kitu cha mvuto cha kuzungumza kwenye mtandao ili mashabiki wao wawaelewe. Umeelewa eh? Ili wawaelewe. Lakini mwisho wa siku wamekosa mvuto. Pamoja wao ndo mabingwa, umeelewa eh? Wao ndo wamefanya mambo mengi sawa ndani ya ligi ya Tanzania. Wao ndo mabingwa wa FA, lakini bado still timu yao haiongeleki. Umeelewa eh? Timu yao haiongeleki, wachezaji wao hawaongeleki. Na ndio maana umeona, wewe umeona mwenyewe mitandao imechafuka Simba tu. Likitoka hili linaingia hili, likitoka hili linaongea hili. Hata wasemaji wao sasa hivi nao hawaongeleki. Ukiingia kwenye mtandao utamwona GB, utawaona watu wa Simba tu ndio wanaofanya nini? Wanaongea. Ukienda kwenye maredio utamwona mwenyekiti wetu mpendwa Mangungu. Umeelewa? Utamwona Try Again. Utamwona nani? Utamwona Crescent Magoli, utamwona Mo. Ndio anaongea. Hawana mvuto in such. Na ndio maana unakuta ili sasa timu yao iwe na mvuto, wawe na brand, ndio lazima wawataje wachezaji wa Simba. Ndio maana wanamtaja sana Chama. Wamemtaja Kibu, wameenda na upepo wa Kibu, upepo umekata. Sasa hivi wameanza na upepo wa nini? Wa Chama. Wamekuja upepo wa Lawi. Umeelewa bwana? Wanamuongelea Lawi, Simba, Coast na Lawi. Umeelewa? Nao vile vile tayari ushakata. Jana majibu ametoka mwenyekiti wetu Mangungu ametoa nini? Ametoa ufafanuzi mzuri. Crescent Magoli alipigiwa simu katoa ufafanuzi mzuri. Hatuna uongozi wa kuyumbayumba, isipokuwa sisi tukiona tunaongelea uongozi wetu tunahitaji ujirekebishe. Na marekebisho ndo kama haya umeona sasa hivi. Umeelewa eh? Kiongozi katoka, ndo tunataka kama vile umeenda kwenye presi, umeitwa kwenye radio, umeongea, Watanzania tumekusikia, wana Simba tumekusikia. Swala la wanachama tulikuwa tunapiga kelele, kaliongelea, tumesikia na tumelizika. Swala la Lawi kaliongelea, tumelizika. Huu ndo uongozi tunaotaka sisi. Sio kiongozi unakuwa umekaa kimya. Taarifa zinatoka, watu wanaongea, wanafanya nini, wewe uko kimya. Sisi hatuhitaji hivyo, ndio maana tunawaambia viongozi wetu sasa ni muda wa kuto kuongea tena. Sasa ni muda wa utendaji kazi, tukae tuijenge Simba yetu iliyokuwa nini? Iliyokuwa bora. Lakini kwa wana Yanga kumuongelea Chama ni misimu karibuni mitano sasa hivi. Kila kukicha ni Chama, likishafunguliwa dirisha tu Chama anakuwa kwenye midomo yao. Wanatamani sana kuwa na Chama. Wewe si una Azizi, kwa nini usimzungumzie Azizi? Wewe umesikia Simba wanasema oh, tunataka kumsajili Azizi, tunaandaa mabango ya Azizi. Hakuna, sisi tunafanya vitendo. Bernard Morrison walistuka tu tayari tap, tumemalizana na Morrison, ngoma wakapeleka kesi hapo TFF. Haruna Niyonzima wanashangaa tushamsajili Niyonzima. Gadiel Michael wanashangaa tushamsajili Gadiel Michael. Lakini wao Chama kila siku miaka mitano wanamzungumzia Chama tu, lakini mwisho wa siku vitendo havionekani. Umeelewa? Kwa hiyo Chama atabakia kuwa Chama kwa sababu Chama anamilikiwa na tajiri mkubwa. Umeelewa eh? Duniani namba 16. Barani Afrika anashika nafasi ya ngapi? Nafasi ya 5. Kwa matajiri vijana anashika nafasi ya ngapi? Nafasi ya kwanza Afrika. Kwa East Africa namba 1. Kwa Tanzania namba 1. Sasa Chama anaweza kamilikiwa na mabosi ambao hata kwenye kumi bora. Wewe ushawahi kumsikia tajiri anamiliki kiwanda cha magodoro? Wewe hujanunua godoro na miaka mingapi sasa?
Toka nimenunua muda mrefu.
Muda mrefu sana. Lakini tajiri ni wale ambao wanadili na masuala ya mitandao, vyakula, vinywaji na nini na nini na masuala ya kilimo. Huyo ndio matajiri wakubwa duniani.
Bwana, Simba Sports Club mnakwenda pre-season nje ya nchi. Unadhani kuna ulazima wote? Nimesikia baadhi ya watu wanasema pia pre-season inaweza ikafanyika hapa hapa Bongo Tanzania. Unadhani kuna tofauti yote timu ikienda nje na hapa Tanzania?
Tofauti na kuwepo kwa sababu kulu wanaenda kufanya kitu kinachoitwa recreation. Umeelewa eh? Yaani unapomtoa, sawa, unapomtoa mtu kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Kwa sababu pale Mbweni, sawa, kwenye hosteli zao na pale Bunju wameshapazoea. Sasa wataona kama ni kawaida, kama msimu haujaisha vile. Sasa ili uonekane msimu umeisha, unatakiwa uende, unaenda kuanza msimu mpya sehemu nyingine, ndio unaenda kutengeneza good pre-season. Lakini pre-season sehemu yote unaweza ukafanya nini? Ukaifanya, isipokuwa kuna kitu kinachoitwa nini? Mental psychology. Yaani kumjenga mchezaji kisaikolojia, lazima umpeleke nchi nyingine, kwa sababu kule anaenda kupata utulivu. Leo unapoweka pre-season hapa hapa Tanzania, sawa, utakuwa watu wataenda kushangaa sana, mashabiki watakuwa kwa program zitakuwa ziendi vizuri. Mwalimu anahitaji apate sehemu ambayo yenye utulivu ili kwenda kukaa na wachezaji wake, kuwajenga kisaikolojia, kuwajenga kimwili, kuwajenga na kinini na kiakili.
Kwa hiyo mimi naona ni vizuri zaidi tukaenda pre-season nje. Isipokuwa mara ya kwanza tulikuwa tunalalamika kwa sababu sajili zilizokuwa zinaletwa zinakuwa haziendani na hadhi ya Simba. Umeelewa? Ukiangalia unaona kama pesa ndo nini? Ndo tatizo. Lakini mwisho wa siku, umeelewa bwana? Mwisho wa siku ina maana inakuwa kama nini? Inakuwa kama uharibifu wa fedha. Lakini kama umeshindwa kufanya usajili mzuri, alafu unaitoa timu unaipeleka pre-season outside, maana yake kwa nini zile hela za pre-season usingezitumia kwenye usajili? Lakini msimu huu kwa sababu bosi amerudi na bajeti ya nini? Bajeti ya usajili iko nzuri, iko kubwa. Bosi ameweka hela na sajili tunaziona zinaanza kuingia za nini? Nzuri, tetesi zetu ni nzuri. Hata ukienda pre-season no doubt, kwa sababu bosi yupo, mimi sina shaka kabisa kwamba tuko sahihi.
Bwana Mafia Crescentus Magoli, unamzungumziaje mpaka sasa ushawishi ambao umeingia ndani ya klabu ya Simba?
Kaka huyu mwamba hajawahi kukosea. Mwamba huyu hajawahi kukosea. Yaani ile kamati yote unayoiona, Crescent Magoli, Mlamu Ng'ambi, ukija Kasim Dewji, kina Nyange Kabulu, wale hawajawahi kukosea kwenye usajili wakiambatana na mwenyekiti wao wa bodi ambaye ni nani? Mo Dewji. Hawajawahi kukosea kwenye usajili. Sijui umeelewa?
Una imani nao asilimia
Nina imani nao 100%. Umeelewa? Angalia sajili tulizozifanya kipindi kile. Tulienda Mtibwa pale tukachukua Mzamiru, Kichuya, wewe nitajie mchezaji alofeli. Mo Ibrahim tukamchukua na nani? Na Hassan Dilunga pamoja na Salim Bonde. Tukaenda Azam tukamchukua Shimanula, tukamchukua John Moko, tukamchukua na nani? Tukamchukua Shomari Kapombe, tukamchukua na Erasto Nyoni. Umeelewa? Tukaenda Yanga tukamchukua Gadiel Michael, tukamchukua nani? Niyonzima, tukamchukua na Bernard Morrison. Tukaenda Zambia tukamchukua Chama, tukamchukua Lalibwalia. Tukaenda Mozambiki tukamchukua Jose Luis Miquissone. Lapuga wa Bongo, Lapuga wa Afrika. Tukaenda Kenya tukamchukua Kagere, tukamchukua nani? Kayata, tukamchukua na Onyango. Hebu nitajie mchezaji aliyofeli hapo.
wote waliwamo.
Si umeelewa? Kwa hiyo hao ndio waliofanya huo usajili. Na sasa hivi wamerudi. Tetesi tu wezi angalie. Poko unamjua? Joshua Mutale unamjua? Shomari Lawi unamfahamu vizuri? Sikutajii wengine. Na Fei to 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 Fei to.
Tupe. Ah, jivi. Hizo ni za ndani hizo.
Wewe yajayo anafurahisha. Mo hajawahi kuwa mwenyekiti wa bodi. Alafu Simba ikafeli. Misimu yote minne alokaa kwenye wetu wa bodi. Sajili ni bora, uongozi ulikuwa bora. Mimi naamini kila kitu kitakuwa bora na hata timu yetu kikosi kitakuwa bora na benchi la ufundi litakuwa bora. Mimi sina shaka kabisa juu ya nini? Juu ya Mo kuwepo pale kama mwenyekiti wa bodi.
Kwa maana ya kwamba vikombe sasa vinarejea.
Vikombe vinarudi. Yaani wewe tajiri akae pale, tajiri namba 1. Akae pale, alafu eti huyu tajiri mwingine asiyejulikana eti timu yake ichukue ubingwa. Labda sio Mo huyu. Labda kama hajarudi katudanganya kwamba jamani nimerudi.
Kabisa.
Ah, we Mo sio mchezo, achana na yule mtu.
Bwana Jibi, nataka tumalize hapa. Thank you. Sasa bado zinaendelea. Lakini pia ulikuwa na wachezaji wako ambao uliomba kwamba msimu unaokuja basi wasiwepo ndani ya klabu ya Simba. Kuna yote mpaka sasa bado amebaki?
Yupo? Yupo.
Nani wewe?
Pa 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 pa. Utamalizia wewe.
Kuna mwingine ambaye sasa awapishe kwamba kwa sasa msimu unaofuata tusiende naye?
Mwingine hamna isipokuwa hapa kwenye kiungo hapa.
Yule Mohamed Musa.
Tuna Kapombe.
Yule Mohamed Musa yule.
Mohamed Musa nadhani ameenda kule Zanzibar ameshacheza, yuko vizuri yule. Yule anatakiwa arudi huko. Yule anatakiwa arudi. Yule mdogo juzi nimemuona, nimeonyeshwa clip zake. Kwanza amekonda, amepungua. Yaani inaonekana kama mshahara ulikuwa ni mkubwa Simba, afu kama amelizika na aina ya vyakula wanavyokula, afu alikuwa hapati nafasi ya kucheza. Lakini sasa hivi amerudi katika mwili wake wa mpira, atakuja atasaidia kwa wachezaji wa ndani. Yuko vizuri yule dogo. Lakini kwa viungo hapa Kanuti, Ngoma na Bakari Sali hapa kuna mmoja anatakiwa tuache ili tupate kiungo mkabaji typical defensive midfielder. Hapa anatakiwa mmoja aondoke. Sitaji nani wao, benchi la ufundi wataangalia nani wamwache. Ila katika hawa watatu hawa Fabrice Ngoma Mwamba anatakiwa awepo. Kwa hiyo kati ya Kanuti au Bakari Sali mmoja wapo. Ila Kanuti naye mzee wa heda yule.
Mzee wa hela.
Bwana Bakari Sali atuache.
Baba Karisari.
Bakari Sali na Paoma Lijobo atuache.
Inasemekana Enoki Nonga anaondoka pale. Kuna hitaji lolote la beki.
Simba ni kubwa kuliko mchezaji. Kama akiondoka it's okay. Itabidi tupate, kuna mtu anaitwa Mwape. Bo usitake niseme mambo mengi bwana.
Na mimi ndo ninachokitaka bwana GB.
Kuna mtu anaitwa Mwape. Ndio watu wako kwenye mazungumzo nadhani, na huyo Chama anayeambiwa anaenda Yanga ndio anahusika zaidi katika kumhamasisha Mwape aje nini? Aje Tanzania kuja kuitumikia Simba. Ni sentafu wa timu ya taifa nini? Ya Zambia. Ni kijana mdogo miaka 24, umri unahitaji, yani akili inataka na mwili nao unafanya nini? Unahitaji.
Mpaka sasa GB tena tumalize na hili hapa. Una imani na Simba yako na zile kelele ambazo kwa mnapiga, kuna auheni, kuna mwanga wote ambao unauona mbele ndani ya klabu ya Simba?
Simba kimatokeo imani ninayo. Ila kuna vitu ambavyo natakiwa viongozi wetu wafanye nini, wavifanyie kazi. Swala la kusajili wanachama wapya, sawa, watu wanahitaji kadi huko. Na hili swala la kusajili wanachama wapya mimi nadhani ndio pesa. Kwa sababu mwanachama haji bure, shilingi 30,000. Umeelewa eh? Kwa hiyo tukisajili wanachama wapya, faida tutakazozipata kwanza tutapata new vision, vile vile timu itaingiza kipato. Leo ukisajili wanachama milioni 1 tayari una bilioni ngapi? Bilioni 30. Kwa hiyo hapa tutakuwa tunampunguzia kasi bosi hela, mtaji. Simba itakuwa na thamani kubwa, tutajua thamani yetu, tutapandisha thamani ya timu yetu. Swala la hisa vile vile zifunguliwe, watu wanunue hisa zao. Swala la uwekezaji nao vile vile unatakiwa ukamilike ili tukamilishe 100% ili kila mtu awe kisheria ndani ya nini? Ndani ya Simba. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya msingi. Na baadhi ya vipengele vidogo vidogo vya kurekebisha ndani ya katiba ili Simba yetu iwe Simba ya kudumu, sio Simba leo tunafanya vizuri, kesho tunarudi kule kule, tunafanya vizuri tunarudi kule kule. Yaani hivyo tu.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.